Mpaka leo hii, umeona. Of course tulianza kujitafuta tukiwa hivyo, yani kishule shule, lakini baadaye tulipomaliza shule nikasema siwezi, mimi nikasema niache muziki, kwa niendelee na siwezi kubadilisha jina, niendelee kutumia jina lile lile ambalo tulikuwa tunatumia toka mwanzo.
So tangia umeachana na mshikaji ambaye alikuwa ametengeneza combination ambayo inaitwa Bani, umeshaachia ngoma ngapi mpaka saizi toka uwe mwenyewe?
Mimi nimeachia ngoma 9 mpaka sasa hivi ambazo nipo mwenyewe, ambazo yeye huko nyuma tulitengeneza ngoma 4 kabla ya kuachana na mshikaji.
Okay.
Kwa ujumla ngoma kama Bani Vibes tuna ngoma ambazo zipo uploaded mpaka sasa hivi ni ngoma, zipo ngoma 5. Umeona? Lakini kwenye hizo 5 ngoma 9 nazungumzia kwenye ngoma ambazo zipo kwenye EP ambao ngoma 8 ambazo hizo bado hatujazi upload, zipo, tutazungumzia hapo mbele. Kwa hiyo kwenye jumla ya ngoma ambazo tupo nazo mpaka sasa hivi ambazo zipo zimeshakamilika ni ngoma kama 13 hivi.
Okay. So ukija kwenye let's say kwenye EP, umesema kwamba unaachia EP tarehe 18. Tuambie EP hiyo maandalizi yake yalikuwa vipi, mchongo huo ulikuwaje, yani imekamilika, yani the way mpaka inakuja kukamilika ilikuwaje?
Of course tuna kama miezi 6 hivi kutoka maandalizi yameanza. Kuna mtu ambaye mimi ananisimamia kwa moja au nyingine, tulikuwa ni mtu ambaye tunashauriana naye yani.
Okay.
Umeona, akaniambia kwa hatua uliofikia inabidi tu utoe EP kwa sababu kwanza ngoma nyingi sana ambazo yani unaweza kutoa EP. Kwa hiyo andaa mazingira EP, ufanye EP. Kwa tukaanza miezi 6 nyuma tukaanza kufanya maandalizi yake, kwa maana maandalizi yanaanza kwa ngoma zenyewe. Huwezi kusema utaanza kuandaa mazingira ya tutafanyia wapi, kuanza kuandaa watu nini bila kuwa na ngoma ambazo inabidi ufanye uzizindue.
Yeah, yes.
Kwa tukaanza maandalizi ya kurekodi ngoma na of course mpaka sasa hivi tushakamilisha kwa 100%, ngoma zipo tayari na hivi soon tunakuachia tracklist ya hiyo EP na moja kati ya na watu pia tulio ambao tumeshirikiana nao kutengeneza hiyo EP. Kwa hiyo soon tu mashabiki wajiandae kupewa tracklist. Kwa maandalizi yake yapo poa mpaka sasa hivi tushapata location ambayo tutafanyia Countryside Hotel ya karibu na chuo kikuu cha Tumaini.
So ukija kwenye swala zima la EP na tracklist ngapi na ina wasanii wangapi ambao aidha tunawafahamu au ambao pia hatuwafahamu kwenye hiyo EP?
EP na tracklist 8 ambao collaboration zipo 3. Na moja kati ya collaboration ambazo tupo nazo ni wakina Lems Keys, si wa mashabiki wengi sana wanamfahamu, Jay Smith pamoja na Chuck Kurt.
So umeamua kuishi na wana ambao wako popular kidogo kwenye mazingira ambayo tumekuwa tukiwafahamu.
Yeah.
Tuambie unaonaje support ya tongea?